Coach, tumewatizama Young Africans chini ya Miguel Gamondi. Kwako Gamondi na Nabi, nani amefanikiwa zaidi?
Well, swali sio mara ya kwanza umeniuliza. Nafikiri ni zaidi ya mara moja na jibu langu litabaki pale pale. Mafanikio ya kila kocha atapimwa kile ambacho anachokihitaji. Kwa Nabi alikuwa na mafanikio yake na Gamondi pia atakuwa na mafanikio yake. Kwa hiyo nikisema nani ni mwenye mafanikio bora kuliko mwenzake, kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio. Kwa na mara nyingi mimi huwa nakuaga sio tu Tanzania, Ulaya kote, hata dunia kiujumla. Kufananisha mafanikio ya makocha kwangu mimi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sikuwepo kwenye vikao vyao kwamba bwana sisi target yetu ni nini msimu huu. Kwa hiyo sijui target ya Yanga msimu huu ilikuwa vipi, kwa sababu mimi siko ndani ya Yanga na wakuniambia. Kwa hiyo inawezekana walichokitaka kwa Nabi, walichokitaka kwa Gamondi tofauti, ama pia ukicheza klabu kama Yanga sometimes sio tu target. Yaani Yanga automatically target ni ubingwa. Automatically tu Yanga, Simba, Azam automatically katika ligi yoyote duniani zile timu kubwa target zao siku zote ni ubingwa. Hiyo lazima iwe hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwa Gamondi kutoa ubingwa that's very good, and then ataangalia katika mechi ya finali kama anaweza pia akatoa kombe la FA, nao itakuwa ni bonus tena nyingine, kwa sababu timu kama Yanga ukifika finali obviously unaangalia kutoa ubingwa, lakini hawaendi kucheza na mawe, wanaenda kucheza na Azam ambao moja ya timu bora pia tena nchini.
Pia kuna tetesi za kuondoka key player kwa maana Stephane Aziz Ki. Tetesi kama hizi kwa upande wa Young Africans, unaona ni muda sahihi wa kukubali Ki aondoke ama unahitajika kumbakiza Aziz Ki na kuongeza wengine kwa ajili ya target yao ya kufika nusu finali msimu unaokuja?
Kumbakiza Aziz Ki haitegemei na Yanga tu peke yake, inategemea na mchezaji. Bahati mbaya huwezi kumwekea mchezaji bunduki kichwani kwamba lazima ubaki. Akikwambia anataka kuondoka, hakuna kitu unaweza kufanya. Nafikiri imefika stage pia mashabiki lazima waanze kuelewa. Sio kila mchezaji anayeondoka ni kwamba viongozi wazembe. Hapana, sasa hataki kubaki, nafanyaje sasa? Kwamba nimfunge kamba sehemu bwana wewe usiondoke, haiwezekani. Kwa akitaka kuondoka kwamba kila anachokihitaji, kama klabu tumeshindwa kufika, kila klabu ina budget fanane. Kila klabu ina budget yake. Kila anachokihitaji tumeshindwa kufikia, hakuna kitu tunaweza tukafanya. Kwa hiyo inabidi tumruhusu, tuangalie mchezaji mwingine ambaye yuko ndani ya bajeti yetu, kwa sababu huwezi tu uka overspend tu kwa kila mchezaji. Ni lazima uangalie hata hao pengine wanaomhitaji Azizi. Unadhania wanaweza wakamsajili Kevin De Bruyne? Bajeti yao hairuhusu, utafanyaje? Kwa hiyo unasajili kule ambapo wewe hii mimi bajeti yangu inaruhusu. Kama mchezaji akiridhia kile ambacho nyinyi mmemuofa, obvious, yani kwa hali ya kawaida Yanga wanataka Azizi abaki. And then itakuwa ni issue ya mazungumzo. Bwana wewe unahitaji kiasi gani? Mimi nahitaji 50,000, sisi tuna 40,000. Unataka kubaki? Bwana niongezeni mpaka 50,000. Hatuwezi kufika huko, bajeti yetu 40,000. Basi asante kwa huduma yako, tunakutakia kila la heri. Inakuwa hivi. Kwa sababu huwezi tu ukashuti au ukishafanya hivi kila mchezaji akijana mimi nataka 60 na mimi nataka 70 na mimi nataka 80. Itakuwa vurumai sasa. Kwa hiyo kubaki kwa Azizi sio tu Yanga tu, ni pande zote mbili. Ndio maana mkataba, makubaliano ya pande zote mbili, wote tukubaliane kwamba hizi ndo terms ambazo tunaweza tukaishi nazo. Kama Azizi ameona kuna sehemu nyingine ambapo panamfaa zaidi, hakuna namna. Si kama Yanga walivyomtoa Asek, unadhani Asek walikuwa wamhitaji tena Azizi? Inawezekana labda Yanga waliweka kitu kizuri kwa Azizi. Azizi akamwambia jamani Asek, asanteni, inabidi tu niende, chukueni hela hiyo, inabidi niende. That's football, maisha yabidi yasonge mbele.
Tumeshuhudia Simba chini ya Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda. Kwa namna ambavyo Simba inacheza, unadhani Mgunda nini ameenda kukiongeza kwenye kikosi cha Simba?
Well, nafikiri wanacheza kama unit, confidence, na nafikiri pia kuwapa wachezaji pia wengine nafasi kuonesha nini wanaweza wakakifanya. Kuna wachezaji inawezekana wana Simba walikuwa hawajui nini ambacho wanaweza wakakifanya, and then sasa tunaona vijana wakina Ladack, Balua, tunaona nini wanachokifanya. Of course hii position nyingine ya Kanute alianza kutumika hata kipindi cha Benchika kucheza nyuma mshambuliaji na bado anaendelea kucheza nafasi hiyo. Kwa hiyo Kennedy amecheza sasa hivi mechi back to back. Kwa hiyo nafikiri kwanza ameongeza ile hali ya kwamba hakuna mwenye namba ya kudumu, kila mtu anaweza kacheza na ninaweza nikacheza na kila mtu anipata matokeo chanya. Kwa hiyo hichi ndo ambacho anachokifanya Mgunda kwamba bwana clean slate, kila mtu ana nafasi kwenye hii team. Kwa hiyo nionyeshe nini ambacho unaweza ukakifanya, mimi nitakupa nafasi ya kucheza kwa sababu mimi ndo kocha sasa hizi, ndo ninaamua Best 11 katika mechi husika. Kwa nafikiri kwanza ameweka ile hali ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama, kila mtu anaweza kucheza, and then tucheze kama unit to fight kwa ajili ya lengo moja tu la Simba, lengo ni kuvuna alama tatu.
Kwa hiyo unadhani Simba wanahitaji maboresho makubwa kwenye kikosi chao?
Oh, it depends nani ataondoka nani anabaki, kwa sababu saa hizi ni ngumu sana kufanya analysis. Unaweza ukasema wanahitaji huyu na huyu, kumbe ambaye wewe unasema wanahitaji huyu na huyu, kumbe kwenye nafasi yake mtu anabaki. Kwa hiyo kwenye nafasi moja huwezi kuwa na wachezaji wanne. Kwa kwanza mpaka nijue, ningekuwa najua sasa hivi.
Inonga pale anaondoka.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema kitu ambacho sina uhakika. Kwa hiyo ningejua nani na nani wanaondoka, ni rahisi sana kusema Simba wanahitaji mchezaji fulani position fulani, mchezaji fulani position fulani, position fulani. Of course sasa hivi kuna positions za kuboresha kwa sababu the way inavyoonekana Simba wanaonekana kama wanaweza wakasajili mshambuliaji tena, watahitaji mshambuliaji. And then sijui mustakabali wa wachezaji wengine, kwa sababu inawezekana kuna wachezaji pale wanamaliza mkataba and then labda hawana mpango wa kuongeza mkataba mpya, and then kuna wachezaji labda wanaongeza mkataba. Kwa mpaka sasa hivi I'm not so sure nani na nani wanaondoka, kuweka ile definitive analysis kwamba bwana ndio hii, huyu na huyu anahitajika, huyu na huyu hahitajiki.
Kuna baadhi ya watu wanasema Simba nzuri isipokuwa tu inakosa matokeo kwenye uwanja. Hii kwako una comment gani?
Sasa itakiwa wa analyze vizuri wanavyosema nzuri kwenye engo ya namna gani. I don't know, wanakosa matokeo. Ukiwa unakosa matokeo uwanjani maana yake kuna ambao wanakuzidi. Kwa hiyo nao hiyo pia issue nyingine tena. Kwa hiyo siamini, mimi naamini mashabiki wengi wa Simba wanaamini timu yao kuna maboresho yanahitaji kwenye kile kikosi. Na sio siri. Yaani kuna vitu vingine, huu mchezo unachezeka hadharani, kila mtu anauona. Kuna maeneo kweli wanahitaji kuboresha na itatokea hivyo kweli wataboresha.
Hii vita nafasi ya pili inakufurahisha kiasi gani na inakuvutia kwa ukubwa gani?
Wewe ni nzuri kwa sababu kila mcheza Champions League na Champions League kati ya mashindano ambayo bora kabisa katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo kila mtu anahitaji, na uzuri ni kwamba hawajazidiana alama bali ni goal difference. Yaani sio ile alama kamili bali ni utofauti tu wa magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo inapendeza sana ni kwa sababu hakuna chumba cha kuangusha alama. Yaani hutakiwi tena kuangusha alama sasa hivi. Ni tofauti labda ungekuwa umemzidi mtu point ungesema ngoja naweza nikapata hapa sare alafu nikaifidia kule. Sasa hivi hata sare mbaya.
Neno lako kwa mashabiki wa wapenda mpira, lakini pia kuhusiana na fainali ya FA pale visiwani Zanzibar.
Kwa msimu bado haujaisha, kwa hiyo bado tuendelee kufuatilia mpira na tuenjoy na tusichague pia mechi za kuangalia. Kuna mechi nyingi sana zinachezwa nzuri sana. Nafikiri kwa mfano mechi iliyochezwa ya EF na Tabora ilikuwa moja mechi nzuri sana. Kwa hiyo tuangalie mpira, tuupende mpira, tuangalie mechi nyingi za kutosha. Ukiangalia mechi nyingi za kutosha unamnyima hata mchambuzi yani chumba cha kukudanganya.
Shukrani.
Asante.